Hello, karibu sana katika sehemu ya 12 na ya mwisho kabisa ya simulizi Malkia wa Nguva. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wangu wa nguvu kutokea sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nianze na wadau wangu wa nguvu kupitia kule katika mtandao wa kijamii WhatsApp ambao wamelipia simulizi hii pamoja na nyingine nyingi kuendelea kuzipata kupitia huko. Asante wadau kupitia SMX app ambao mnaweza kuweka chochote kile katika application hiyo na kisha kuendelea kupata simulizi zetu kwa uzuri kabisa. Bila kusahau wadau wangu wa nguvu ambao tuko pamoja kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na katika mitandao mbalimbali ambako mnaweza kuwa mnazipata simulizi nzuri kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix. Hii ni Malkia wa Nguva. Maana bana, tunamalizia kabisa tukiwa tuko mwishoni kabisa, ikiwa ni sehemu ya mwisho. Na huu ni msimu wa kwanza tu. Baada ya hapa tutaingia katika msimu wa pili wa simulizi ambayo itakuwa inakwenda kwa jina tofauti kidogo, itakuwa inaitwa Mapacha, lakini ni msimu wa pili wa simulizi Malkia wa Nguva. Usiwe na shaka kutaka kujua mengi au machache kuhusiana na simulizi hiyo. Mwishoni kabisa nitakupa kidokezo cha simulizi hiyo, kisha utajua ni wapi itakapokuwa tunaanzia katika simulizi hiyo inayokwenda kwa jina la Mapacha. Kama unavyojua, Bibi Sarma ndo mtunzi wa simulizi hiyo, na mara nyingi yeye huwaga hatuachi salama kwenye swala zima la mapenzi. Kwa hiyo mara zote yeye huji kumkuta kwenye simulizi za mapigano. Ukisikia tu kwamba mtunzi ni Sarma Ramadhan, basi mapenzi makuchikuchi otai yanakuwa yamejaa humo ndani. Tusipoteze muda, tuliishia pale ambapo Tarzan alikuwa yuko na inspector kujaribu kufanya uchunguzi na kujaribu kucheki namna gani ambavyo babake na Nirani ambaye ni James aliweza kuuliwa na Grace kama ambavyo alikuwa ameshaanza kufanya ugunduzi wao. Unaona bana. Mwishoni kabisa Tarzan alisema kwamba sasa anayefahamu mtoto sio wangu ni Grace, maana yeye ndio mama wa Nirani. Ina maana yeye ndio amehusika na mauaji ya baba yangu. Basi kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 12 na ya mwisho ya simulizi Malkia wa Nguva. Tunaendelea. Itakuwa, alisema inspector. Lakini siku hiyo nilikuwa ndani na Grace, baba hakumruhusu atoke kabisa. Sasa na mimi nilishinda naye ndani. Basi atakuwa anamfahamu muuaji vizuri kabisa, alisema inspector. Kuna kitu nataka kuongea, aliongea Abdulkarim. Juu ya nini tena Abdulkarim? Aliuliza Tarzan. Juu ya muuaji wa bibi, sio Catherine. Ni nani? Grace. Nini? Tarzan aliuliza. Nilimwona Grace akiuburuza mwili wa bibi kutoka chumbani kwake hadi chumbani kwa Catherine. Kwa nini kusema siku zote hizo? Nilihofia usalama wangu baada ya kukosokoswa na mabomu ndani ya gari. Hii ni kesi nzito sana ise. Na watu tunaodili nao sio watu wadogo kabisa yani, alisema inspector. Abdulkarim, usijali kuhusu usalama wako. Kuanzia sasa hivi utakuwa uko chini ya mikono ya sheria na hakuna mtu yoyote atakayeweza kuumiza wewe na wala usihofie maisha yako. Kama umeamua kuongea ukweli basi usihofie maisha yako tena. Alafu alitaka kuendelea Abdulkarim. Ndio, ongea yote, alisema inspector. Kabla hajaamua bibi, nilisikia mazungumzo yalikuwa akiongea japo ni kwa mbali sana. Maongezi gani hayo? Nilisikia kwa jina la Rihanna katikati ya mazungumzo yao na ndio siku ambayo Rihanna alipouawa. Atakuwa ndio yule mwanamke aliyetupigia simu kusema kwamba Hans kauawa. Na yeye tena ndo huyo huyo atakuwa amehusika na kifo cha Hans na Rihanna pia. Ina maana ameua watu wangapi sasa? Na kisa nini hasa? Sababu itakuwa ni wewe, aliongea inspector akimwambia Tarzan ambaye alikuwa anauliza swali hilo. Mimi? Alishangaa Tarzan. Tukirudi upande wa Akram na babu yake. Babu, sasa mimi lini nitaenda kwa mama? Au utaenda pindi matatizo yote yatakapokuwa yameshakwisha? Lakini nimemkumbuka sana mamangu na babangu pamoja na ndugu yangu Nirani. Najua, lakini hebu endelea kusubiri kwanza. Namuonea baba na mamangu huruma. Sasa ni siku tatu zimepita tangu Nirani atekwe. Na mimi imeshafika wiki tangu nitoroke nyumbani. Uone mama yangu atakuwa na mawazo sana. Natambua, ila sasa maadui ni wengi sana kwa mama yako, hivyo hawezi kurudi nyumbani tena. Sawa, aliongea Akram. Aliongea kwa akimkumbatia babu yake aliyemuibia simu bila mzee Fred kujua. Baadaye aliandika namba ya simu na kupiga. Simu iliita lakini haikupokelewa, ilikuwa ni ya mama yake. Wakati wa Tarzan alikuwa na Mariam pamoja na Kelvin na Inspector kibarazani. Usijali malkia wangu, nitamrudisha mwanao kwa namna yoyote ile. Kelvin, hivi nafikiri wewe ni nani mpaka kumuita mke wangu malkia wako mbele yangu mimi eti? Tarzan aliamua kuuliza. Yeye ni Kelvin alitaka kuongea. Kelvin amezoea kuniita hilo jina tangu tukiwa watoto. Kwa hiyo mpe muda tu ataweza kuniita Mariamu. Tarzan alichukua simu yake iliyokuwa inaita. Halo? Akram, Uko wapi wewe? Ni salama baba, usihofu kuhusu mimi, niko kwa babu. Babu gani? Huna babu wewe, uko wapi? Akram alipotaka kujibu mzee Freddy aliingia, hivyo aliacha simu oni. Halo, Akram, Akram. Leta tumtafute location mahali alipo, alisema inspector. Ni nini tena hii? Mbona kanyamaza sasa? Aliongea Mariam. Amesema yupo kwa babu yake. Babu? Itakuwa baba yangu huyo. Hapo hapo mzee Freddy aliingia ndani. Baba, mwanangu uko naye? Aliongea Mariam. Umejuaje wewe? Kapiga simu sasa hivi hapa. He, ndio maana natafuta simu hapa sioni. Yupo nyumbani na ndio nimekuja hapa kuchukua nikupeleke kwa sababu anataka kukuona. Oh. I say, naona kwamba kuna mtu anatizama location ya mahali alipo Akram. Unamaanisha nini tena? Simu ya Tarzan imeconnectiwa, ina maana simu itakayoingia lazima kuna mahali ambako itakuwa inatokea. Tarzan alikata simu. Haisaidii, ameshajua mahali anapopatikana. Hebu tuharakisheni haraka kabla watu hawajafika. Sina namba yote kichwani, akija kazi wangu yote ule nimwambie kwamba wamhamishe chumba pale. Tarzan alitoka mbio mbio na alipofika chumbani Akram hakuonekana. Tarzan aliangaza macho yake na kutoka nje kisha kuanza kuomba wafanyakazi wamtafutie Akram. Wakati huo Akram alikuwa mikononi mwa Jose akitoroshwa ndani ya himaya ya babake na Mariam. Mariam na babake ndio waliokuwa watu wa mwisho kabisa kuingia ndani ya jumba hilo. Kuna nini tena? Akram wangu hamjamuona? Akram alikuwa anakaa wapi? Umumu ndani au wapi? Nilisikia tu kwamba ametekwa. Nilimweka ndani kwa siri. Huyo hafahamu chochote kile. Bado hajatoka, yupo huku ndani huyo. Unamaanisha nini? Pazia linacheza cheza, ina maana kwamba amepita hapa sekunde si nyingi. Mtafuteni, hakikisha kwamba mtoto anakuwa salama na yeye pia, lakini uwe makini sana kwa sababu unaweza kuuawa. Ruksa kumpiga risasi ya mguu au bega, lakini huruhusi kupiga ya kichwa. Aliongea inspector na kuongezea. Mmesikia? Ndio inspector, walijibu maafande. Haya, tawanyika. Maafande walitoa saruti na kuondoka wote kwa pamoja. Tarzan, na ukabisa la kujilinda, tafadhali sikuruhusu umpige risasi ya kichwa au muue bali ya mguu na mkono, sawa? Nitaangalia kama nitaweza kuyakumbuka maneno yako mimi. Aliongea Tarzan akichukua bastora na kuondoka zake. Huko nyuma nako Mariam alianza kumfuata Akram. Kwa mbali alimuona Akram kashikiliwa na Jose. Joseph, aliongea Mariam. Jose aligeuka nyuma na kumwona Mariam. Joseph, embu mwachie mwanangu. Mariamu, embu kuwa makini eh? Aliongea Fred. Ndio baba, tafadhali mwambie Kevin na Tarzan wanifuate huku. Sawa. Alianza kupiga hatua kuelekea mbele na alikutana na Tarzan. Joseph ndo yuko huko na Akram na wanaelekea njia ile kule. Mariam pia akamfuata, hivyo embu kuwa naye makini sana. Ndio baba, alijibu Tarzan. Tarzan, hakikisha Mariam na Akram wanakuwa salama, ni jukumu lako hilo, aliongea Fred. Natambua baba, tafadhali ukimwona Calvin na inspector ajulishe kwamba tulipoelekea. Sawa sawa. Mariam alimfuata Joseph mpaka alipo ambapo hakutambua ni wapi. Joseph, nakwambia mwache Akram wangu, mwache mwanangu na uje mbele yangu niambie kwamba unataka nini na kwa nini unahangaika na mwanangu wewe. Ni kweli kwamba hujui nataka nini? Akram, aliita Mariam. Usipige hatua hata moja mbele wewe. Sema unachokitaka chochote kile mimi nitakupa, lakini umwache Akram wangu. Ni kweli hujui kwamba mimi nataka nini? Au unajifanya hujui, si ndio? Nilikutumikia kwa kila kitu na kukutetea kila mara, nilisimama kidete kuhakikisha kwamba hupati na tatizo wala janga lolote lile. Lakini wewe uliona kwamba mimi ni kama kinyago tu na kumwona Tarzan ndo maana, si ndio? Una maana gani Joseph? Huwezi kunielewa mimi na maana gani? Baada ya kumpata Tarzan hukuwahi kunipenda japo nilikuonesha kupenda siku zote wewe. Jose, unatambua fika mimi ni mke halali kabisa wa Tarzan. Sasa nitawezaje kukupenda wewe tena? Wewe ni mke halali wa Tarzan, si ndio? Mbona alikutelekeza kipindi cha shida na mimi ndiye nilikuwa nikimlea huyu mbwa hadi kufikia hapa, lakini sio wewe wala mwanao mnamthamini Tarzan, mtu ambaye amesababisha makovu katika mioyo yenu na kunichukia mimi kwa kudai haki yangu mbele zako. Unataka haki gani ikiwa mimi ni mke wa mtu? Tarzan ni mume wangu, yeye ndiye ambaye anafahamu shida, tabu na mateso tuliyoyapitia kwa pamoja. Wewe huwezi kunisaidia mimi kwa chochote kile, zaidi tu kuniongezea stress tu hapa. Wewe na kakako ni watu wa kuleta shida tu katika ndoa yangu, eh? Tena afadhali na kakako, wewe ndo unaniletea kabisa matatizo wewe. Bwanako ndo chanzo cha yote haya. Bwanako ndo chanzo cha kuwa kwa kakaangu mimi. Mume wangu hahusiki nayo yote, unamsingizia tu. Aliyemwoa kakaangu ni Rihanna, na Rihanna ni hawara wa mume wako enzi zile. Aliyehusika ni Grace bwana, yeye ndo alimwoa kakaako, aliongea Mariam. Najua aliyemwoa kwamba ni Rihanna na Rihanna ni mchumba wa bwanako enzi hizo, unasema kwamba ni Grace ili unigombanishe naye, si ndio? Sihitaji kubishana na wewe, tafadhali mwache Akram wangu, na siku kitambua ukweli utaelewa kinachokwambia. Hapo hapo ilisikika sauti ya Tarzan ikiita Mariam.
Nataka nijue leo mwanaume anayekupenda akijua wewe ni nguva atafanya nini, aliongea Jose. Jose, acha kufanya unachotaka kukifanya. Jose alimsogelea Mariam na kumpulizia vitu ambavyo alivitoa kwenye mkebe wake. Hapo hapo Mariam umbo lake liligeuka na kuwa nguva. Akram baada ya kumwona mama yake kwenye hali ile alizimia kabisa. Akram, Akram, alikuwa anaongea Mariam. Sauti hizo Tarzan alizisikia na kuanza kuelekea sauti zinakotokea. Alipofika hakuamini macho yake. Tarzan alishtuka hadi akadondoka chini. Mariamu, aliita Tarzan. Mariam alianza kulia kwa kwikwi. Mariam, ni nini hiyo? Nisamehe mume wangu, mimi sio binadamu wa kawaida, tafadhali nisamehe. Hapo hapo Kelvin aliingia. Malkia wangu, imekuwaje hii? Kelvin alimshika mkono Mariam. Hapana, utatumia nguvu nyingi sana, uwe acha tu. Niko tayari kupoteza maisha yangu kwa ajili yako, usijali malkia wangu, aliongea Kelvin. Lakini Kelvin, aliongea Mariam. Kelvin alimshika mkono na kufumba macho yake kisha akaanza kutumia nguvu nyingi hadi kumrudisha Mariam katika umbo lake la kibinadamu. Alitumia nguvu nyingi sana hadi iliyomfanya damu zimtoke mdomoni mwake. Tarzan ndiye alibaki kushangaa baada ya kuona Kelvin pia ni nguva. Inspector alianza kuita, Tarzan, Tarzan, Tarzan. Tarzan alishindwa kuitika na alijikuta yupo katika hali ya kutokujielewa wala kujijua kabisa. Hata na yeye hakuchukua muda, alizimia. Inspector alikuja, lakini tayari Kevin na Mariamu walikuwa katika hali ya kibinadamu. Imekuwaje tena hii? Aliuliza inspector. Jose ndiye alimkamata Akram na wameenda njia hii hapa, aliongea Mariamu. Na Tarzan vipi tena? Aliuliza inspector. Nitamwekea tu makini mimi inspector, aliongea Mariamu. Kisha waliondoka wote. Nifanyeje sasa? Naogopa sana kama Tarzan akizunduka ataniambia nini mimi lakini. Alikuwa anajiwazia Mariamu. Kama una wasiwasi basi tuondoke malkia wangu. Ni mume wangu lakini nitaondokaje na kumwacha huku jamani? Wanakuja walinzi babako, si tuondoke hapa. Lakini aliongea Mariamu. Malkia wangu, tuondoke eneo hili na tumpate Akram kwanza, tuondoke naye mpaka ngomeni. Sawa, alijibu Mariamu. Mariamu aliondoka pale na kumwacha Tarzan pale pale. Tarzan alipata fahamu. Yuko wapi Mariamu? Aliuliza Tarzan. Hata sisi tuliko nao tunazidi kupotea, aliongea inspector. Hatumuoni Mariamu wala Kelvin. Watakuwa wamekimbia kwa ajili yangu mimi, aliongea Tarzan. Unamaanisha nini? Inspector aliuliza. Wamekimbia kwa sababu yako? Fred naye akauliza. Nataka nimtafute kwanza Mariamu na Kelvin, au nimpate Akram wa kwanza kabla Mariamu hajampata. Kwa maana akimpata sitakaa nimuone tena Akram wala Mariamu. Baba, kama unahitaji kumuona Mariamu basi hatuna budi ya kumpata Akram kwa gharama yoyote ile. Sawa, usijali, alijibu Fred. Jose alicheka baada ya kuona gazeti likiandikwa kwamba kutafutwa kwa Mariamu na Kelvin. Nilijua tu kwamba lazima hichi kitokee. Sasa Mariamu, ulinikataa mimi ya nini sasa? Unacheka nini wewe? Grace aliuliza. Grace alichukua lile gazeti na kushtuka sana baada ya kuona taarifa zinazomhusu yeye. Hatimaye pazia lafunuka. Muuaji wa mzee Mohamed Bakresa, mfanyakazi wa nyumba kina Tarzan aliyejulikana kwa jina la Bibi Rihanna, pamoja na James ni Grace Betweri, designer wa Afrika Mashariki. Habari hizo Jose hakuziona. Mimi sijahusika na mauaji ya baba mkwe. Kwa nini unasema kwamba ni mimi? Aliongea Grace. Aliondoka na lile gazeti ndani ili akalisome kwa umakini. Alipofika ndani alisoma kwa utulivu na kutoka nje. Wewe ndio muuaji babake na Tarzan, aliongea Grace. Kwa hiyo kama ni mimi, aliuliza Jose. Kwa nini umuue yule mzee? Kwani amekukosea nini? Kielele chake cha kutaka kumtambulisha Akram kwa baba yake. Ndio umuue? Kwani wewe inakuuma nini? Oh, ni baba mwanaume mpendaye, si ndio eh? Ila wewe mwanamke wa ajabu kweli yani. Kama umeweza kumua baba mtoto wako mwenyewe lakini huwazi unawaza baba mwanaume mwingine? Ndio ujiulize itakuwaje kwako pindi utakapomgusa Tarzan. Umeniogopesha na hiyo sasa. Ila na wewe kuwa makini kwamba hauhusiki na kifo cha kakangu Hans, aliongea Jose. Akram na Nirani walikaa, walikuwa sehemu moja ndani ya jumba moja lilokuwa wamefunguka pamoja. Ghafla aliingia Jose. Sasa wote mtafia humu ndani wapuzi kabisa nyie. Yaani wewe hapo huyo mpuzi mamako ni wakunulia kakangu mimi? Sasa na mimi nakuwa ili asikie maumivu. Hatuogopi kufa sisi bwana. Anko wewe ni mbaya, tutaenda motoni bwana. Aliongea Akram kwa kiburi kweli kweli. Wewe mtoto wa Tarzan unanijibishaje mimi wewe? Na kujibisha kwani utanifanya nini sasa? Jose alimsogelea na kumwasha kibao Akram aliyemng'ang'ania miguuni na kumchomoa simu bila yeye mwenyewe kujua chochote. Nimekwambia kwamba usinishikeshike mimi sio babako wewe, aliongea Jose. Wewe anko mbaya tu. Kwa nini unampiga mdogo wangu? Niran naye alimsogelea na kuanza kumng'ata huku haraka haraka Akram akimpigia simu babake.
Tarzan alipokea simu na kusikia sauti ya Akram akiongea kwa akili sana. We anko, umetuleta wapi huku wewe kwenye hili jumba libovu libovu hili alafu halina hata umeme na limekaa tu kama porini huku, ni wapi wewe? Aliuliza Akram. Hata kama nikwambia itakusaidia kitu, kwa maana hakuna atakaye kuja na nawaua sasa hivi wote wawili. Mpo kilima kimoja na nyumba hii ipo karibu kabisa na hicho kilima, mtafia huku huku na hakuna atakaye kuja huku. Au unataka nikupe simu mpigie babako? Alijipapasa na kugundua kwamba simu hana. Wewe mtoto mpuzi kweli, unanichezea mimi mchezo, unafikiri kwamba mimi ni babako hapa eti? Mshenzi mkubwa wewe. Leta hiyo simu hapa. Ah, umempigia babako si ndio eh? Nisikilize Joseph, achana na watoto wangu, unakuja mwenyewe, waache wanangu wenyewe tafadhali sana. Ah, njoo chukua majivu yao tu hapa. Jose alikata simu na kuwafunga na kuwawekea bomu. Nimetegesha bomu ndani ya dakika 3 na mtalipuka wote humu ndani ya hizo dakika 3 tu. Fikirieni kuhusu wazazi wenu kisha mfe kwa amani kama alivyokufa kakaangu. Jose aliondoka kwa kucheka huku nyuma Akram aliangua kilio. Nilani aliangalia kwa mbele na kuona kipande cha bati. Akram, usijali, nitakutoa hapa ukiwa salama kabisa kama kulipa fadhila kwa babako na mamako jinsi walivyonitendea mimi fadhila. Ah, tutokaje na tunakufa hapa sasa hivi? Aliongea Akram. Huwezi kufa, bado baba, mama na Jessica wanakuhitaji sana wewe. Jessica? Aliuliza Akram. Ndio, Jessica anakupenda sana wewe na sio mimi kama ulivyokuwa unafikiria. Kweli? Ndio, alijibu Nirani. Sasa tujisogeze mpaka pale karibu na bati ni kuonesha kitu cha kufanya. Alafu mwanaume analiaga moyoni. Umesema anavyosemaga? Aliongea Nirani. Ah, sasa Akram aliongea. Walisogea kwa pamoja hadi kulifikia bati na baada ya hapo walianza kupandisha mikono yao na kushuka kwa pamoja hadi kamba ilipokatika na tayari zilibaki sekunde 50 tu. Niran, tukimbie sasa. Akram alikuwa wa kwanza kuanza kukimbia na alipofika karibu na mlango kuna bati ilikuwa karibu na pale limdondokea Nirani mguuni. Akram alijitahidi kulitoa lakini kila alipokuwa anajaribu alishindwa. Akram, toka nje, zimebaki sekunde 10 tu, aliongea Nirani. Nitatokaje nikuache wewe ndani? Akram alijibu. Njoo mbele yangu nikwambie cha kufanya. Nirani alimwambia Akram na kwa zimebaki sekunde 4 tu. Akram alisogea mbele ya Nirani, Nirani akamsukumia nje na kufunga mlango na bomu likalipuka huku likimpushi Akram pamoja na mlango, na wakati huo Tarzan alikuwa amefika hapo akiwa na maaskari. Tarzan alitaka kwenda kwenye moto lakini alizuiliwa na mtu asiyemfahamu. Alikuwa ni Mariamu mke wake, naye alizipata taarifa hizo kupitia Jose aliyempigia simu. Mariamu, Nirani na Akram wako ndani, aliongea Tarzan. Ndiyo, natambua hilo, lakini siwezi kukubali kuwapoteza wote kwa siku moja. Tafadhali sana, tafadhali sana, naomba usiende. Tarzan alimkumbatia mkeo kwa nguvu kwa machozi yakimtoka kwa pamoja. Haraka haraka zimeni moto na nipatieni mavazi ya zimamoto hapa niingie ndani, aliongea inspector. Mariamu, hebu subiri hapa nikawaangalia watoto ndani, aliongea Tarzan. Sawa, kuwa makini. Mariam alimbusu mmeo kwa hisia kali sana hadi machozi yakimtoka. Tarzan alimwachia Mariam na kuchukua mavazi kisha kuingia ndani baada ya moto kupungua pungua. Mariamu akiwa pale kuna hisia zilimjia na alianza kutembea tembea karibu na ile nyumba huku akiwa anaangalia chini. Akram, aliita Mariam. Mariam aliita na kukimbilia baada ya kuhisi amemuona Akram. Ni kweli alikuwa ni Akram ambaye mwili wake ulijaa masizi kutokana na kurushwa mbali na mlango wa ile nyumba. Damu nyingi zilikuwa zikimtoka mwilini haswa haswa sehemu za magoti. Huduma ya kwanza walikuja na kumbeba kwenye machela huku akimwekea mtambo wa oksijeni, kwani alikuwa akihema kwa tabu kweli kweli. Huko nako Tarzan alitoka na mwili wa Niran. Mariam, siuoni mwili wa Akram, simuoni Akram, aliongea Tarzan. Nirani, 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 mbona amki huyu ana shida gani? Nirani, alikuwa anaongea Mariam. Nirani amefariki, aliongea Tarzan. Nirani, fungua macho muangalie babako Nirani. Hebu fungua macho, fungua macho kama Akram, aliongea Isabella. Yuko wapi Akram? Tarzan aliuliza. Watu wa huduma ya kwanza walimchukua Niran na kumkagua. Huyu amefariki lakini yule mwingine ana uwezo wa kupona kabisa, aliongea dokta. Yuko wapi? Aliuliza Tarzan. Tarzan alikimbilia moja kwa moja hadi kwenye gari la huduma ya kwanza. Akram, Akram, mbona unayeongei? Aliongea Tarzan. Akazimia kutokana na mshtuko, ila atarudi kwenye hali yake ya kawaida baada tu ya kupata matibabu. Nyumba ilikuwa ni kubwa sana kwa Akram. Alikuwa ni mtu mwenye huzuni sana, japo alipona kabisa, lakini alichokifanya alimkumbuka Nirani. Siku hiyo Jessica alikuja tena kama ilivyo kwa kawaida yake. Akram, nimekuja tena na leo. Vipi, bado utaendelea kuwa kimya tu, hutaki kunisemesha?
Akram alimwangalia bila kusema neno. Sawa, kwa kuwa umeona kwamba Nila ndio mtu pekee katika maisha yako, basi sina budi kujitosa tu na nipoteze maisha. Maana siwezi kuishi bila Nila na wala siwezi kuishi kwa kuona ukiwa kwenye hali kama hii. Jessica alianza kuelekea dirishani na kutaka kujirusha. Tarzan alijitokeza ila inspekta alimzuia. Mwache kwanza, aliongea inspekta. Jessica alisogea mpaka dirishani kisha akaanza kupeleka mguu wake mmoja chini. Wakati anajiachia ghafla alidakwa na kushikwa mikono yake. Unataka kufanya nini Jessica? Aliuliza Akram. Jessica alitabasamu na kuzimia. Mtoto wa kike ni wa kike tu. Jessica alifanya hivyo kwa sababu aliambiwa na baba yake afanye hivyo, kozi ndio njia pekee ambayo angeweza kumponya tu Akram. Umeona bana? Sasa vita ilihamia baina ya Grace na Jose, kwani Grace aliapa popote atakapomkuta Jose atakuwa lali yake kwa kosa la kumuulia mtoto wake Nirani. Alianza kujuta kwa alichokifanya muda wote huo kwa kumjali mwanaume ambaye sio mume wake na kutomwekea umakini mtoto wake. Alijua kabisa tamaa zake za kumtaka Tarzan kimapenzi ndizo zilizomponza. Siku hiyo aliamua kumpigia simu Jose, lakini namba haikupatikana. Ila alitambua udhaifu wa Jose ni Mariamu, hivyo akimtaka Jose lazima mtumie Mariamu. Akram alikuwa ndani akicheza na Jessica. Akram, wakati Nilani anakufa hakuna kitu chochote ambacho alikwambia kinachohusiana na kalamu? Aliuliza Jessica. Hapana, alijibu Akram. Nashangaa sijui atakuwa ameiweka wapi. Ni kalamu babangu nilimpatia, aliongea Jessica. Basi ilikuwa ni siku nyingine kabisa ambayo Akram alikuwa akipangua pangua daftari yake na ghafla aliona kalamu ya rangi nyekundu. Kalamu ya nani? Alijiuliza Akram. Oh, itakuwa Jessica aliyompa Nilani. Kesho nitampa Jessica kalamu yake. Akram, unafanyaje mwanangu? Aliuliza Mariam. Napanga panga vitu vya shuleni hapa, kesho naenda shule. Naona sasa umerejea kwenye yako ya kawaida mwanangu eh? Ndio mama, samahani kwa kuwawazisha eh. Mama na mtoto mnaongelea nini hapo? Aliuliza Tarzani. Ah, hamna, alijibu Mariam. Tarzani alimpa ishara ya kumuita Mariam chumbani kisha akatangulia kitabasamu. Kesho nitakuandalia asubuhi chai kabla hujaenda shule, aliongea Mariam. Nitashukuru mama, alijibu Akram. Mariam aliondoka bila kusema neno jingine lolote lile, ila wakati anasimama aliona ile kalamu. Kalamu ya nani hiyo? Ya Jessica. Oh, kale binti kazuri kazuri. Akram alitabasamu tu. Mariam alielekea zake chumbani ambako palipambwa vizuri kabisa, huku mwanga wa ndani ukiwa ni wa rangi nyekundu kuonesha hali ya hatari. Hatari kabisa katika uwanja fulani fulani hivi ambao hauna refa wala mashabiki, bali huwa na wachezaji wawili tu. Mariam akiwa pale, Tarzan alijitokeza kwa nyuma yake na kuanza kumpapasa sehemu za shingoni kwa kimbusu. Alimvua Mariam gauni alilokuwa amelivalia taratibu kabisa. Duh, taa ikazimwa ise. Hata kilichoendelea wala sikukiona. Ndio maana nashindwa hata namna ya kukisimulia. Basi tusubiri pakuche asubuhi tujue nini kiliendelea bana. Sio amezima taa. Tafanyaje sasa? Kesho yake asubuhi Akram alielekea shuleni akiwa na ile kalamu huku akijua kwamba ni ya Jessica. Jessica, kalamu yako nimeipata, aliongea Akram. Umefanya kitu kikubwa sana Akram. Na pole kwa kazi ngumu, unastahili zawadi eh? Zawadi gani? Kabla hajamaliza Akram alipigwa busu na Jessica la shavuni. Hatimaye ushahidi ulikamilika wa kumtia Jose na Grace kwa mauaji ya watu waliokuwa wanahusika na mauaji yao. Jose akiwa kwenye hoteli aliyokodisha, ghafla alisikia sauti ya mhudumu akisema kwamba yuko chumba hiki hapa. Alijua tu kwamba ni yeye ndiye anayetafutwa, hivyo aliamua kubeba vitu ambavyo alihisi vitamsaidia mbeleni na kutorokea dirishani. Alijirusha kutoka ghorofa ya juu hadi chini ambako alidondoka juu ya gari na kuanza kukimbia. Ila hapo hapo pia maskari waliokuwa chini hivyo walianza kumfukuza na risasi pamoja na magari ya polisi. Alikimbia hadi kufika mara ambako hakuona njia yote ile ya kuelekea. Ghafla ilijitokeza gari iliyofunguliwa milango. Aliingia ndani bila kujua ni nani yuko ndani ya hilo gari. Alishtuka baada ya kujua kwamba ni Grace. Grace? Jose aliita kwa mshangao kweli kweli. Yap, ndo mimi. Nataka tufe wote leo humu kwa bomu ili uone ni gani mwanangu aliipata wakati ulipomuoa kwa bomu. Embu acha ukicha wewe, aliongea Jose. Ah, leo utanielewa tu, alijibu Grace. Grace alikuwa na bomu ndani ya gari lake lililokuwa linasoma dakika 1 tu na sekunde 30 kabla ya kulipuka. Unataka kuruka ndani ya gari? Ruka tu kafie korongoni. Pia hicho kifo kitakuwa ni kizuri sana upande wako. Grace alielekeza gari maporomokoni na likalipukia huko huko, ukawa ndo mwisho wa Jose na Grace.
Hatimaye Tarzan na Mariamu waliishi kwa amani kabisa, huku inspekta akipandishwa cheo kwa kuweza kusolve tatizo hilo. Kevin alirudi kambini na Mariamu akimpa cheo cha kuwa mfalme wa nguva wote, kwani yeye aliamua kuanzisha maisha yake duniani akiwa na mume wake kipenzi Tarzan. Umeona bana? Huo ndo unakuwa mwisho wa simulizi Malkia wa Nguva, lakini ni mwisho wa msimu wa kwanza. Msimu wa pili utakwenda kwa jina la Mapacha. Msimu wa pili wa Malkia wa Nguva. Ngoja nikupe dondoo kidogo tu ujue kitu gani kitakachokuwepo katika msimu wa pili wa simulizi ya Malkia wa Nguva. Nisikilize vizuri na kupa tu kwa uchache sana ujue nini nitakachokuwa nacho upande wa pili. Naam, msimu wa pili inakuwa ni baada ya watu wote wabaya kupoteza maisha. Hasa Tarzan aliendelea kuishi vyema na mke wake Mariam na mwanae Akram pasina bugudha yoyote. Maisha yalienda na miaka ikasonga mbele, hatimaye ni baada ya miaka mingi kupita, sasa Akram akiwa tayari ni babu na watoto wake na wajukuu mpaka vitukuu hadi virembokezo. Hapo alipatikana kijana mmoja mtanashati, jina lake alikuwa anaitwa Edwin. Huyu alikuwa ni kirembokezo wa Akram ambaye tayari alishatangulia mbele za haki. Edwin alikuwa ni kijana mtanashati kama Akram, mwenye akili nyingi na mwili wake ukifanana kabisa na Akram. Uzuri wake ndio ulikuwa ukiwachanganya wanachuo wenzake wengi aliokuwa akisoma nao Tabora. Mara nyingi wasichana walipenda kukaa karibu na yeye, ila Edwin alijitenga nao. Kila alipoliacha begi lake darasani alikuta barua nyingi za mapenzi na wengine walimfuata kabisa na kumueleza jinsi gani wanavyoteseka juu yake. Katika matembezi yake kila siku aliongozana mwanamke mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Livia. Awe. Tusije tukamaliza uondo wa msimu wa pili wa simulizi bwana inayokwenda kwa jina la Mapacha. Tumemfahamu tu huyu Edwin na huyu binti Livia. Lakini hao mapacha tunaoongelea kwenye msimu wa pili wa simulizi ya Malkia Nguva ni wakina nani? Basi mengi na mazuri na matamu utakuta huko, kama nilivyokuambia kwamba tunapomwongelea Bibi Salma Rashid Ramadhan, hapo tunaongelea mkasa wa mapenzi, na siku zote mkasa wa mapenzi anaosimulia bibi huyu huwaga inakuwa ni burudani kweli kweli. Asante kwa wewe uliyekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi Malkia wa Nguva msimu wa kwanza. Tukutane katika simulizi ya Mapacha season 2 ya Malkia wa Nguva. Mimi director wewe ni mtunzi ni Salma Ramadhan. Tukutane katika msimu ujao.